Sawa. Mimi naitwa Christopher Brighton Chubwa, ni mkaji wa kijiji cha Kitahana. Nafanya kazi na DMA kama wakala. Kama wakala, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana na zinawafikia wakulima kwa muda unaostahili. Lakini pia wajibu wangu mwingine ni kuhakikisha kwamba ninawaelimisha wakulima matumizi sahihi ya viuatilifu ili waweze kupata matokeo yaliyokusudiwa kwenye mazao ambayo wameyapanda shambani. Wito nionao kwa DMA, kwanza ni washukuru kwamba mbolea za kuzia sasa zipo kwa wakala zinapatikana, ambaye ni ndugu Christopher yuko hapa Kitahana. Kwa hiyo wananchi wote wa vijiji vinavyozunguka kata ya Kitahana ninawakaribisha kuja kununua mbolea kukuzia kwa bei elekezi ya serikali. Mbolea hiyo ni urea na inauzwa kwa shilingi 56,500. Jambo la pili, natoa wito kwa wakulima kwamba wale wote waliokwisha kupanda mahindi, wamepanda maharage kupitia kwenye mradi wa Kigoma Pamoja. Sasa hivi mvua zinanyesha kwa wingi na mazao ya maharage hayavumilii sana mvua nyingi. Kwa hiyo maharage yale yameanza kulipuka. Usikubali mkulima kupoteza mazao yako. Dawa za ukungu zinapatikana na dawa za kuzuia wadudu, kuua wadudu zinapatikana kwa wakala ambaye ni Christopher Chubwa. Fika dukani kwa ndugu Christopher Chubwa ili upate maelekezo ya kuweza kunusuru mazao yako ili asishambuliwe na kuvu. Huu mfumo ni mzuri sana, unawasaidia wakulima kwa sababu kwanza mbolea za kupandia zilipatikana kwa wakati. Tuliona mwezi wa tisa mbolea za kupandia zilikuwepo. Na sasa mwezi wa 11 huu wa 12 tayari mbolea za kupandia zipo. Kwa hiyo mfumo huu umewasaidia wakulima. Kwa wale waliopanda mapema, sasa ni wajibu wao kuhakikisha wanakuzia mapema. Lakini pia mfumo huu umesaidia kuunganisha kati ya DMA, mkulima pamoja na wakala, ambaye sasa hivi wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba yale mazao yote yaliyokwisha kulimwa basi yawe na ubora unaotakiwa, kwa sababu tayari viuatilifu vipo, mbolea ya kukuzia ipo. Kwa hiyo natoa mwito tu kwa wananchi kwamba fursa hii waione kwamba ni fursa adimu na wasiichezee, kwa sababu hakuna kiinua mgongo, hakuna shortcut ya kupata maendeleo kwa mkulima isipokuwa ni kufuata kanuni bora za kilimo, ambazo moja kati ya kanuni iliyopo ni pamoja na kupanda kwa wakati, kupalilia kwa wakati, kuweka mbolea kwa wakati, lakini pia na kupiga viuatilifu kwa ajili ya kuzuia sumu na wadudu ambao ni visumbufu kule mashambani.
Vida Loko, kuwa nasi.